Serikali imeombwa kukaa na maofisa wao kwa lengo la kuwaelimisha namna ya kukuza viwanda na sio kuvishusha kwa njia wanazozijua wao wenyewe. Hili limekuja baada ya wakala wa chakula, dawa na vipodozi Zanzibar ZFDA kukamata zaidi ya tani 5 za majani ya chai aina ya chai supa kwa madai ya kuwa majani hayo yanatengenezwa kusikojulikana kutokana na kampuni ya Zatepa inayotengeneza majani hayo kufungiwa kuzalisha bidhaa zake, jambo ambalo wameona sio salama kwa watumiaji.
Majani ya chai haya tumefika hatua kuyachukua hapa Mikunguni katika hala hili la Bwana Nasor Hemedi baada kugundulika kwa yana kasoro. Kasoro ya majani ya chai haya ni kwa kiwanda ambacho kinazalisha majani ya chai haya Zatepa Foods Companies ambacho kilikuwa na ofisi zake Mwakaje, lakini toka mwezi wa pili kiwanda hichi kilikuwa kimefungwa kutokana na matatizo ambao wako yeye na benki. Baada ya kufungwa hicho kiwanda hichi, mmiliki wa hichi kiwanda akachukua jukumu la kuzalisha majani ya chai haya eneo ambalo halijulikani Dar es Salaam, baadaye kuyasafirisha ndani ya mapolo na kuyaleta Zanzibar, ambayo alikuwa anafikia kwenye hili hala hapa, alafu hapa anatoa kwenye mapolo anaatia kwenye maboksi. Lakini baada ya kufanyika ukaguzi wa kina wa bidhaa hii na nyaraka ambazo ameziwasilisha ofisini mmiliki wa kiwanda cha hicho kiwanda cha ile eneo la Dar es Salaam, wakala imegundua yafuatayo. Kwanza, majani ya chai yamekiuka taratibu na kanuni za viwango vya Zanzibar kupitia Z.
Kutokana na hali hiyo, mkurugenzi wa Zatepa Saidi Salem Hemed amekutana na KTV TZ Online na kukanusha kauli iliyotolewa na mkaguzi wa ZFDA Abrahman Hamad Musa ya kuwa kiwanda chao hakijasajiliwa na hakipo kihalali na kuonesha vithibitisho mbalimbali vya usajili wa kiwanda hicho.
Tulikuwa tumepata uhalali wa kufanya kazi zetu na taasisi zifuatazo. Kwanza, tumepata ruhusa ya kutoka Wizara ya Biashara na Viwanda Zanzibar, na vile vile tukapata ridhaa ya ZFDA ambayo wakati huo ilikuwa bado sio ZFDA, na vile vile tukapata wanachama wa TBS, Tanzania Bureau of Standards wakati huo. Vile vile tukapata na usajili wa Tea Board of Tanzania ambao ndio wao wamiliki na wenye kuhuisha kusimamia mamlaka yote ya chai Tanzania, sambamba na chama cha wakulima wa chai. Ikawa sisi vyombo hivyo ndio vinavyotuongoza na kutusimamia kufanya kazi zetu. Kutoka mwaka huo 2012 tukaja zetu mpaka tukafikia wakati kufungua matawi Dar es Salaam ambayo tuliita jina Dar Branch, baadaye Arusha na Mwanza. Hatima yake tukalipa uhalali tawi letu la Dar es Salaam kufanya shughuli kama zifuatazo. Miaka mitatu ya nyuma tulijisajili kwamba kampuni hiyo, tawi hilo liweze kuzalisha product ya chai, na ikawa inaendelea. Hatima yake tukalisimamisha. Kusimamisha ikabidi sasa ni kwamba ni tu akurejea Zanzibar na kufanya shughuli nyingine ambayo kama za uzalishaji, lakini tawi la Dar es Salaam liko pale pale ambalo lilikuwa lina usajili TFDA na lenses zimepata kama kawaida. Baada ya hapo ikawa ndio ikaanza sheria ya sukari kuwa ngumu kuingiza Dar es Salaam. Tukaomba mamlaka husika ya Dar es Salaam ambao ni Sugar Board, tukawaomba waturuhusu, wao wakasema ruhusa imeshakataliwa na haifai ngomani kutolewa kwa Zatepa peke yake. Jambo ambalo walitushauri, tunawashauri kama ni Zatepa ambao ndio wazalishaji wa sugar sachets, njoni hapa tutawapa facilities za kuweza kufanyia kazi. Kwa mfano, wakatuambia tunayo magodown sisi kama ni Sugar Board, tunayo Manyumba sisi tuna uwezo, nyinyi wazalishaji, tukawakaribisha. Na ni kweli. Tuka chini ya mamlaka yao, wakatukodisha nyumba yao Ilala, ambayo tuko kwenye nyumba ya serikali ambayo chini ya Sugar Board. Sasa tukiambiwa wapi hatulipo, nini hatujulikani tulipo, tuko kwenye nyumba ya serikali ambayo ni milki ya Sugar Board, ndiyo iliyotukodisha. Baada ya hapo tukaanza kutafuta usajili wa mambo mengine. Tuka transfer, hatukutafuta upya, tuka transfer license yetu ya TFDA kutoka ambao tulipokuwepo Ilala, tukapata usajili mpya, registration mpya premise wa Ilala ambayo nazungumza ziko hapa. Premise hii hapa ambayo tulipata mpya ni kwamba ni ya TFDA. Na baadaye hapo hapo tena tukapata, kabla ya hapo kwanza tulikuwa mwaka 2014 already tayari tuko registered na TFDA. Chai Super iko registered na TFDA ambao mwaka 2014, na karatasi ni hapa. Kwa maana utambuzi wa Chai Super ndani ya TFDA kuanzia mwaka 2014 ambao wanaitambua. Sasa tukiambiwa kwamba karatasi ni document ni feki, naomba hii ifahamike kama tumeipata kutoka ofisi ya TFDA. Kama ni feki itakuwa sisi hatuna mamlaka, tumeipata kutoka kwenye ofisi yao. Vile vile kampuni yetu hapo hapo imejisajili tena, ni kwamba ni na business licenses ambazo tumezipata ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si hoja, tukachukua tena, tukaomba tena licenses ya bodi ya chai ambayo nao vile vile ikatupa licenses ya kuweza kuzalisha chai ambayo ndani ya jengo la Sugar Board hii hapa, ambayo itatambulika kama ni feki. Alosema ni feki, tunamuomba atupatie uthibitisho wa hii karatasi ni feki, ambayo hii hapa. Lenses tulizozipata kwamba ni za kufanyia kazi, moja ni ya kuzalishia hii hapa, na moja ni ya kuweka kiwanda hii hapa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile nimezungumza huko nyuma, tulikuwa tumepata idhini ya TBS au ni wanachama TBS, lenses hizi hapa. Ama kama ni feki zitajulikana, wenye wao watambuzi, wao ni watambuzi. Naomba ifahamike hizi zote nilizozikamata hapa ndizo sisi zilizotupa uhuru wa kuweza kufanya kazi zetu. Na nikizungumza kuhusu habari ya product kukamatwa ambayo ndio ikasababisha labda kuchukuliwa, namsihi sana ndugu yangu Abrahmani azungumze kitu cha ukweli, na nilimsihi mapema nikamwambia zungumza, lipeleke kama lilivyo. Nikamwambia Abrahmani, tunayo uhuru, tumepewa nafasi na Tea Board ya kuweza kutumia packing material tutakapoyapata. Bodi ya chai imetupa uhuru, tunao uwezo wa kutumia packing material ambayo old stock kuanzia tutakapo muda wote ule, lakini Disemba iwe ishamalizika old stock ambayo ina address ya Zanzibar. Wametuambia tutakapoanza kutumia tuwajuilishe, na wao watafuatilia kila muda, na baadaye hapo ndipo ambapo kwa maana itakapofika Disemba lazima packing material yote ile address ya Zanzibar iwe tayari ishamalizika. Nikamwambia Abrahmani, license hii nini, uhuru huu hapa tumepewa ambayo na mamlaka ya chai Tanzania, lakini hatujatumia. Haya yote unayoyaona ni machai iliyotengenezwa 2017 2018 ambayo wakati tuko hapa Zanzibar tulipozalisha kwa wingi na tukawa tunapeleka kwenye matawi yetu na baadhi ya clients wetu, ambayo sasa tumesimamisha Februari tarehe 20, stoki ziko kubwa. Nasikia hatuwezi kuzalisha nyingine. Hata wateja wetu wametuambia ngomani, huku kuna dimandi kubwa ya chai, kule chai imekaliana. Tukazikushanya chai. Tulipozikushanya chai kwenye maduka mbalimbali, Na hatima yake Ngomani ndio zikaja hapa. Nyingine ni kweli Ngomani maboksi yashachoka. Boksi yashachoka, mengine Ngomani yashachoka kutoka miaka miwili, boksi mtu analiweka anapotaka. Ikabidi watu wetu watoe katika maboksi waweke katika mapolo. Na nikamwambia hili swala natakiwa ulipeleka kama lilivyo Abrahmani. Usije kuja ukalibiringisha ukalipeleka ndivyo sivyo. Akanambia Saidi, utapeleka mwenyewe. Mimi langu mimi ni kufanya hivi ninavyofanya. Nikamwambia sawa, fine. Na uwezo nitafikisha vizuri. Na nikamwambia chai hii sio ya kwangu mimi peke yangu. Mimi ni chai ambayo ndio ileta yubani kidogo tu. Chai ni stock yake ya zamani huyu. Ana stock yake ya zamani. Kuna chai ambayo ilikuwa Ngomani imetengenezwa na address ya Dar es Salaam na kuna chai ambayo imetengenezwa Ngomani zamani hapa. Hiyo alipochukua amesema yote hii ambayo wanachukua na wanafanya utafiti. Ili swala ni lazima aliweke sawa vizuri tu. Kwa maana napinga kwa machai hatukuzalisha Dar es Salaam ile ambayo kwa maana ni address ya nini. Bado hatujazalisha ingawaje uhuru tunao. Kwa sababu mamlaka tumepewa ya kuzalisha, lakini bado hatujatumia. Hilo swala naomba aliweke sawa vizuri tu.
Kwa upande wake, Hemed Abed Sleyum ambaye ni wakala wa majani hayo kwa hapa Zanzibar hakusita kuiambia KTV.
Bidhaa sasa zipo kwa sababu mwezi Februari mpaka leo majani ya chai hayajesha yetu sisi tulikuwa tumechukua tangu kiwanda kiko hapa. Yapo majani ya chai yetu mingi sana na tumeandika, isipokuwa hayo mengine yanatoka bara sisi hatuwezi kujua kama yamesajiliwa au vipi au vipi. Sisi ni maajenti wao. Chai wamesema nilia mashine zao wamehamishia bara, wanatulia majani ya chai, sisi hatuyajui hayo kama wamejisajili au hawajajisajili. Nilia vipi niuliza?
Nakwambia hivi, inaonekana ghala hili lenyewe ambayo mnafanyia kazi halijathibitishwa pamoja na hivyo vilivyokamatwa. Sasa na lipi la
Hiyo kazi haifanywi hapa. Hiyo kazi haifanywi hapa. Hiyo wanaleta kwenye mapolo, wanaweka kwenye maboksi tu, haitengenezwi hapa.
Sawa, haitengenezwi, lakini tunaambiwa hata package yake imeletwa tofauti na inavyotakiwa.
Hayo si hatujui. Sisi tunaona sawa sawa tu, walikuwa wakitengeneza hapa na walikuwa wakitengeneza bara, wanatengeneza kwa bara, sawa sawa tunavyoona sisi.
Sasa nini wito wako?
Wito wangu sisi tunaomba wenye sheria zao watuachie ile majani yetu tulipata hapa kabla ya kufungiwa kiwanda. Watuachie sisi.
Ni kama kiasi gani ambayo yamechukuliwa kwa sasa hivi?
Mengi tu yapo tumeandika kama 1400 na ngapi hivi kiasi. Ilichukuliwa tu sisi. Haya kwa wao tena watajuana wao huko kama nini, lakini hapa maana kiwanda kimefungwa mwezi wa pili. Na maana mwezi wa pili sisi tulikuwa tunao mzigo wetu ndani mwingi sana ndani.
Swala hili limewaathiri vipi?
Tumetuasili ndio biashara, watu maskini za Mungu majani chai yao ndio wanakula hayo. Shilingi 100, shilingi 50 ndio wanakula. Hai majani chai ya shilingi 3000 au 5000.
Labda kuhusiana na ile ghala ambao halitambuliki kuhifadhi chakula, labda mmelisajili, ni kweli?
Ile limesajiliwa kila kitu ile. Kila kitu imesajiliwa ile.
Na nyaraka zake zote zipo.
Zipo.
Mama, kuna lolote?
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.